Daktari akanambiaje? Akanambia mpaka nipate karatasi za polisi. Kabidi nikachukuliwa tena kwenye pikipiki mpaka polisi. Kwenda polisi kuandikisha, nikarudi tena hospitali Kilimahewa. Nikapata huduma. Ndio polisi wakaenda wakankamata, wakamweka ndani. Kesho yake tukaenda mahakamani. Kwenda mahakamani, hakimu mimi namwambia, hakimu mimi siwezi kuongea, naumwa. Jibu ananiambia hakimu, mama nakuomba uwe na adabu, ujifundishe kuongea na watu vizuri. Mimi sio mumeo, mimi hakimu. Nikamwambia kwa hiyo hakimu unaniambia mimi nakulingia au vipi? Toka we mama, ukizidi maneno nitakuwa sikutaki kwenye ofisi yangu. Kabidi mimi pale natoka nje huku nalia, naondoka. Siku inayofuata hivyo hivyo, hatima yake nikawa naenda na mabomba ya sindano. Kachoma na wakaniweka huko mipira. Kwa hiyo nachoma pale, jioni tena nichomwe tena. Kwa hiyo naenda na mpira wangu hivyo hivyo. Nikirudi nafikia pale tena, nachomwa tena, narudi nyumbani. Hivyo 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 mpaka mwisho wa kesi akafainiwa yule bwana 170,000. Alivyofainiwa 170,000 ilikuwa tarehe 22 mwezi wa kama wa 4 au wa 5, nimeshasahau tena. Kaambiwa tena tarehe 22 mwezi wa 5 hii nirudi nikachukue ile pale aliponiumiza, kama ndo inaitwa fidia, sijui ndo ile la hukumu, hapo sielewi, sijaendesha kesi. Ikabidi tena hapo yule bwana ndo hajatoa, hataki. Mpaka hatua ya jana tumekwenda, yule mzee wa baraza, sijui ndo anaitwa mzee nani yule karani wa mahakama, tukakutana wote. Tulivyokutana wote ndo ananiambia, mama, tatizo lenu hapa tushalishindwa, kwa hiyo leo mmekutana wawili, mpange wenyewe. Nikamwambia mimi hatuwezi tukapanga kwa sababu huyu keshaniumiza. Leo kila siku, kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Hapa nilipo nishatumia 250,000 na ninatakiwa niende Muhimbili nikapime kichwa, kwa sababu nikilala hivi masaa mawili inabidi nikigeuka napata tabu sana kichwa. Nisilale upande mmoja kufikia masaa mawili, lakini usingizi ndo usingizi. Inabidi unanipitia time nyingine nalala saa 4 naamka saa 10, nalala saa 4 naamka saa 11. Inashindikana. Kwa maana hiyo sasa mimi hela ya tiba naipata wapi? Leo nanambia nipange, mimi nitapanga naye nini? Kama kujipangia ndio haya, hata hela mimi ishindikana. Na kule tumelima shamba, shamba yule bwana kakataa, kamuuzia mtu, sijui kasema kampa nani. Wakati huo tushapalilia palizi mbili tayari, la ufuta na miogo. Tushapalilia palizi mbili, lakini kanidhulumu, kiwanja kanidhulumu, nimemwachia. Hiyo ndo habari iliyokuwepo, ndo mikasa inayonikuta mimi.
Pole sana.
Nimeshapoa.
Na mpaka sasa mahakama imeamua nini kufikia hapo ulipo?
Mahakama iliamua yule bwana atoe amehukumika hela ya hukumu 170,000, lakini yule bwana kutoa hataki. Kwa maana hiyo pale jana tumekutana wenyewe tuyapange wenyewe. Mimi nikamwambia swala la kupanga naye huyo sina, kwa sababu ameshaniumiza na hata huduma hajanipa. Wamehangaika wanangu mpaka kufikia hatua leo. Hapa nilipo nataka kuenda Muhimbili. Nimeambiwa niende Muhimbili nikapime kichwa kwa matatizo niliokuwa nayo. Shilingi 100 mkononi sina. Leo nanambia nipange naye, nitapanga naye nini au ananihudumia nani? Nipeni kesi ya namba yangu, nipeni na faili langu nikalalamike mbele, labda nitapata msaada, kwa sababu hapa nilipo sielewi maisha yangu yatakuwaje au msaada wa huduma yangu naipata wapi? Yaani ninateseka kila siku na kichwa. Sielewi uzima wangu utatokea wapi. Sielewi huduma ananipa nani? Hapa nilipo nimekwama, tena nimekwama, maumivu ya kichwa makali. Mahakama imeshanitupa babani, sema nikimbilie serikalini labda nitapata msaada, nitapata kuokoa maisha yangu, lakini ndio ameshanitupa.
Pole kwa ulioyapitia, na yamkini kuna wanaokutazama viongozi wa juu zaidi ama wizara, unapenda kuiomba nini?
Asante. Napenda nipate msaada wa maisha yangu kwa sababu sielewi kama huduma itaishia wapi au uhai wangu utakuwaje nakokwenda.
Na Muhimbili pengine gharama uliambiwa ni kiasi gani?
Sijaenda bado kutokana mkononi hamna kitu.
Sawa. Tukirudi nyuma labda kidogo, huyo mtu ambaye huenda mume wake, inasemekana mume wake alikuwa anatoka naye ama alikuwa ni mke mwenzio, ulikuwa unamjua
Mke mwenzangu namjua Sofia Matondo na ameshamuoa na kamuweka humo ndani.
katika nyumba ambayo mlikuwa mnaishi? Na labda huyo Sofia ambaye ni mke wake sasa hivi mlikuwa mna ukaribu naye?
Hapana.
Mimi nilikuwa sina ukaribu naye.
Na uliwahi kuwafumania live ama ndio hivyo tu tetesi za kuambiwa?
Kwa kuwafuma siku anamtongoza nimemuona live. Mimi mwanangu yule pale alikuwa anaoma. Kwa hiyo nikawa naenda kununua dawa. Mume wangu ametoka na mimi nikawa nimefuata nyuma, nikawa naenda kununua dawa. Nikamkuta anamuomba namba za simu, anambembeleza sana. Mimi ikabidi barabara ile kuna njia ndogo na kuna barabara. Ikabidi mimi napita njia ndogo. Wao wanapita barabarani. Yule mwanamke kauli yake aliyosema namuogopa mke wako. Yule mwanaume akasema mke wangu, mke wangu nini haijalishi. Mimi nimekupenda wewe ndio maana nakuomba namba za simu. Ikabidi mimi pale nikaishia dukani nikamwacha anaondoka. Nilivyomwacha anaondoka, alivyorudi nyumbani nikamuuliza, yule mwanamke uliokuwa unambembeleza akupe namba za simu amekupa? Akaniuliza wewe kakwambia nani? Nikamwambia nimekuona wewe wakati unamuomba namba za simu yule mwanamke kulikuwa hakuna mwanamke. Mkono wa kulia amevaa kanga za njano, mkono wa kushoto wako amevaa kanga za njano, anapita barabara ndogo. Akanambia alikuwepo. Nikamwambia ndo mimi. Ila nimekataa kufanya fujo kwa sababu mimi huku ni mgeni. Sielewi mwenzangu kama ni mwenyeji au na yeye amekuja kama mimi. Nikianza fujo kwa vyovyote naweza nikapigwa. Mimi huku anijui mtu. Akanambia hajanipa namba za simu kwa sababu yule nilikuwa namtania mjukuu wangu. Nikamwambia sio kweli. Wakati nimewaona kabisa mpaka mnateremka karavati mnapandisha pale, mnakwenda, nimesimama na waangalia mpaka unakokwenda. Leo niambie yule mjukuu wako sio kweli. Ila mimi napotezea. Sawa, litakalotokea nitaliona. Kama nitaliweza nitaliweza, kama nitalishindwa basi mimi nitaamua nirudi nyumbani.
Anavyosema mjukuu wake, ina maana mume wako ni mtu mzima na yule ana umri gani?
Sio mtu mzima. Hawezi akapata mjukuu wa kuwa binti kama huyo. Yaani ni mama nasema anaweza akafika hata miaka 40.
Na mume wako?
Mume wangu mwenyewe ana umri wa miaka kama tunalingana na mimi kama 49. Hawezi akapata mjukuu makamo yale.